MCL Digital.
Katibu Mkuu Kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Filbert Bayi amesema wanamichezo waache kuilaumu serikali kila wakati, badala yake wanapaswa kujituma wenyewe wakitambua michezo ni ajira na biashara. Bayi amesema vyama vya michezo vinapaswa kuweka mazingira bora kwa wanamichezo ili waweze kufikia viwango na malengo. Katibu huyo wa TOC ameyasema hayo Disemba 5, 2019 wakati wa mkutano mkuu wa wanaolimpiki unaoendelea mkoani Morogoro.
Kwa sababu Tanzania haijashindwa kushiriki katika mashindano ya Olympic pamoja na kwamba wanakuwa wachache. Kama uliangalia data yangu au takwimu yangu tumepungua, lakini miaka miwili iliyopita tumeweka namba sawa sawa, ni namba ya watu 7, lakini inawezekana mwaka huu ikapungua tena. Sasa itakapopungua, maana yake mpaka sasa hivi ni wachezaji wawili waliofika viwango na Olympic ni mwaka ujao. Sasa tuangalie, je, mwaka huu tutapeleka wangapi? Nina imani kwamba kuanzia Januari pengine mpaka mwezi wa 6 tutapata wachezaji wengine waliofika viwango. Kuwa wazalendo wazuri katika kuweza kuwashawishi na kuwashauri vijana wadogo ambao wanaibukia. Kama unakumbuka miaka hiyo, sisi kama sisi tulikuwa hatuna michezo ilikuwa haitolewi pesa, na sasa hivi hii masuala ya pesa naona kama vile inarudisha michezo hapa nchini, lakini kwa nchi zetu za wenzetu hii swala la pesa limekuwa ni changamoto na kivutio kikubwa zaidi kwa wachezaji wetu, na wanafanya mazoezi ya kutosha na wanashiriki mashindano ambayo ni makubwa na wanapata pesa ambazo zinahitajika. Lakini niseme tu kwamba labda nishauri wanamichezo wetu, si wanariadha pekee yao, hata michezo mingine wanapocheza michezo kama hii waweze kuangalia, wawe tayari, kwa sababu usipokuwa tayari ile zawadi unayohitaji kuipata huwezi kuipata. Na sisi wakati huo tulikuwa tunashiriki si kwa zawadi, ila ni kwa kuwakilisha nchi na we mwenyewe kwa sifa yako, na tulikuwa tunafanya kutoka mioyoni mwetu. Sisemi wa sasa hawafanyi kutoka mioyoni mwao, ila tu ni kwamba pengine wanahitaji ushauri, na wachezaji wengi sasa hivi utakuta wanakuwa na washauri wengi. Anaweza kuwa na mshauri kocha, mwalimu wake, anakuwa na shauri manager, anakuwa na mshauri mwingine tena manager wa kimataifa, anakuwa na yule wa nyumbani. Kwa hiyo wanamchanganya, tunawachanganya hawa wachezaji. Wakati mwingine mchezaji ana malengo, lakini tunapochanganya kuwashauri na kutoa ushauri mwingi, hawa vijana ni wadogo, wanakuwa wanachanganyikiwa, na vile vile tamaa ya pesa inaingia. Lakini kujiandaa kwa mashindano makubwa lazima ujiandae kwa muda mrefu. Huwezi kuonekana leo ukaonekana mzuri ukaenda kushiriki mashindano makubwa bila kujipima kwenye mashindano mengine ambayo yanaweza kupeleka kwenye ngazi ya juu. Miaka 80 watu walikuwa wanafanya mazoezi pamoja, lakini vijana wetu kwa sasa hivi kufanya mazoezi pamoja kwao ni kama sumu, wanaogopana, sijui wanaogopana nini. Kenya utakuta katika sehemu ya mazoezi wachezaji zaidi ya 20 mpaka 30 wanafanya mazoezi pamoja, na ile wanasukumana, yani they push each other, niseme kwa Kiingereza, yani kila mmoja anamsukuma mwenzake, na inapotokeza kuna mashindano, kwa hiyo wote wanajuana. Kwa hiyo kama Ethiopia kwa mfano na Kenya, unapokuwa kwenye mashindano makubwa wanakuwa na teamwork. Teamwork maana yake ni kwamba ni ile nguvu ya pamoja. Kwa hiyo wanapopambana na adui wao hawajali nani apate medali.
Kwa hiyo tunaenda kwenye vita, lazima ufanye maandalizi. Lazima ufanye maandalizi ya kivita. Kwa na sisi katika upande wetu wa riadha lazima maandalizi yafanyike mapema. Nilikuwa najaribu kusoma habari moja, wameandika Kenya wameandaa bilioni 13 kwa ajili ya Olympics 2020. Kwa fikiri kwa sasa tayari watu wako tayari kwa ajili ya maandalizi ya Olympics. Je, wewe ambao bado unafikiri unaweza kushindana naye? Kitu cha kwanza unatakiwa ujiulize hivyo. Kwa lazima mipango na mikakati ianze mapema na watu waingie kambini mapema. Na ijulikane kwamba kabla ya kwenda Olympics lazima uwe umefanya majaribio. Kwa mfano sisi watu wa marathon lazima ukimbie marathon moja kabla ya Olympics. Kwa sasa inahitajika mshikamano kati ya wachezaji na viongozi na maandalizi yaanze mapema ili tuweze kufanya vizuri 2020. Kwa swala la nchi, serikali, unajua ukiangalia serikali ina mambo mengi sana. Mimi wakati mwingine inanishinda nizungumzeje kuhusu mambo ya serikali, kuhusu mambo ya wizara. Unajua wizara inasimamia, inawaangalia nyinyi vyama mnafanya nini, nyinyi vyama mnaleta nini kwao, mnasema nini kuhusu jambo ambalo mnaliandaa. Haswa ndio hicho. Kwa hiyo kuzungumzia mambo ya serikali, mambo mengi sana ukiangalia kila mahali watu wanazungumzia serikali, wanazungumzia serikali, lakini hasa wanasikiliza nyinyi kama wahusika mnataka nini haswa. Cha kwanza ni hicho. Kwa hiyo siwezi kusema sana kuhusu mambo ya serikali kwa sababu ina mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama sisi wenyewe tuna nini? Kuna msemo mmoja niliwahi kusema kwamba wakati unaoa unawaita kamati ile, wenyewe wanakuambia kwamba unataka sisi tuchangie, wewe una nini? Kwanza sisi ndio tutoe. Ndicho hicho tunatakiwa tujiulize kwamba sisi kwanza tuna nini?
Mchezo sasa hivi ni wa kisasa.
Lazima sisi hapa nchini tuwe na high performance center, kituo cha kujiwekeza na kituo cha kujifunza kwa wale wanaotaka taaluma ya michezo wa hali ya juu, awe mwanariadha, awe boxer, awe hockey au katika mchezo wote. Ile center ndio inawatuza na inawatengeneza hawa wachezaji. Sasa hiyo ni la kwanza. Changamoto la kwanza, tuwekeze kwanza, tuwe na high performance center katika Tanzania. La pili ni kwamba hiyo uzalendo ni huyo mtoto anayetaka kuingia kwenye mchezo, iwe riadha, iwe boxing, nini, achangie kwanza yeye mwenyewe aipende mchezo huu ndio aje pale, sio waonekane kwa bahati tu, anaonekana huyu ana kipaji ndio tumpeleke. Hapana, hiyo mambo ya scouting katika hii imekuwa kwa zamani, ni mtindo wa zamani. Hivi sasa hivi ni mzazi mwenyewe na huyu anayependa mchezo na yeye yule mchezaji awe na makamu awe nini, umri mdogo apende, ndio chanzo. Zikisha kazi vitu viwili vingine vyote vitakuja yenyewe.
Na viongozi wa kitaifa watakuwa ni wale wachezaji ambao bado hawajamaliza miungo mitatu, Olympiad tatu, kama alivyoeleza katibu mkuu, nisirudie katika risala yake, tumemsikia. Mwisho kidogo, ambao sio mwisho sana, ndugu wana Olympic, nimalize kwa kusema ni tegemeo langu kwamba chama hiki kitatoa mchango mkubwa ambao utaisaidia kupiga hatua katika ushiriki wa taifa letu kwenye michezo mbalimbali, hasa michezo ya Olympic. Nasubiri kwa hamu kubwa kuona mabadiliko hayo. Aidha, naamini kuwa mtaendelea kuwa mabalozi wema na hodari wa nchi yetu sisi sote mpaka hapo Mwingo atakaposema sasa wewe hautaweza kushiriki. Naomba tuendelee kushiriki. Mzee Thomas usichoke, mzee babangu pale Steven Akwari usichoke, na wengineo siwataji kwa majina, tusichoke. Tukiitwa kwenye mkutano tuje, kwa sababu bado sisi ni wanamichezo na wale ambao wakina Simbu wanatuangalia. Naamini kabisa Simbu naye atakapofika kama mzee Akwari naye atasema kwamba lazima niende kwenye mkutano kama huu.
Subscribe MCL Digital.